Yes. Klabu ya Al Hilal ya nchini Saudi Arabia imefika makubaliano ya kuvunja mkataba na nyota wake gari Mbrazili Neymar da Silva Santos Jr baada ya kutoridhishwa na kiwango chake cha majeraha ya mara kwa mara. Baada ya kuvunjiwa mkataba, Neymar amesafiri na kurudi nchini kwao Brazil kwa ajili ya kukamilisha vipimo na makubaliano ya mkataba na klabu ya soka ya dhamani ya Santos FC. Neymar alijiunga na klabu ya Barcelona mwaka 2013 ambapo alitambulika kama mmoja wa wachezaji bora sana ambao waliwahi kuitumikia klabu ya Barcelona alipokuwa na Lionel Messi lakini pia na Luis Suarez, lakini baadaye kutimkia PSG mwaka 2017 na kisha kujiunga na Al Hilal mwaka 2023. Hatimaye amerudi katika klabu yake ya utotoni kuweza kumalizia safari yake ya soka. Barcelona ambayo inashiriki La Liga nchini Hispania, na ilikuwa safari ya Neymar ambapo alikutana na Lionel Messi lakini pia Luis Suarez, moja ya combination ambayo ilikuwa safi sana kutokana na upinzani mkubwa ambao ulikuwa unatoka katika klabu ya Real Madrid ambayo ilikuwa chini ya Cristiano Ronaldo, lakini pia ilikuwa hapo Benzema na wengineo ambao walikuwa wanaleta upinzani mkubwa katika ligi ya, of course, ligi ya La Liga pale Spain. This time around kuna vijana ambao wanafanya soka pale. Sasa upinzani huo uko vipi? Na Lionel Messi soon anakaribia kugeukia Barcelona. So what this?